Karibishe Love Life Academy. Leo tuna topic inasema hivi kwamba unapochumbiana na mwanaume kumbuka ukweli huu aina nne haraka. Unapojiona umeingia kwenye uchumba twi, ni kadada sasa hivi una miaka 16 lakini unataka kuingia kwenye uchumba, au una miaka 18, au mwingine miaka imeshapitiliza sasa inaenda miaka 35, 40 hadi 60, lakini unataka kuingia kwenye uchumba. Zingatia kujua ukweli huu kuwahusu wanaume. Cha kwanza, wanaume ni watu wanaopenda zinaa sana. Hicho kitu lazima ujue. Maandiko anasemaje? Labda tujikumbushe. Maandiko anasema mwanaume anayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amesha kuisha kuzini naye. Kama kumbe wanaume wanaweza kuzini kwa kuangalia, je, wewe ukijilegeza unategemea ni nini kitakukuta? Sio kuziniwa tu, utabebeshwa mimba hata kichwani usipokuwa makini. Lazima tufikie hatua tusikubali kuruhusu tamaa za wanaume kuwa ni chanzo cha kutesa future yetu, kuzalishwa na kutelekezwa. Kumbuka wewe unajitoa kwa mwanaume, unahisi kwamba yeye ndo anakupenda. Ndugu, ukishabeba mimba utashangaa wewe unakuwa baba na mama wa watoto. Ukishabebeshwa mimba utashangaa wewe ndo utahusika kwenye hospitali na kila malipo yoyote. Utashangaa wewe sasa utaanza kulea kama ulijibebesha mimba mwenyewe. Hayo ndo maisha ya wanawake ambao hawataki kutunza thamani ya maisha yao na kujiachia dwi dwi dwi. Kumbuka wanaume ni wapenda zinaa. Lakini ukweli kuhusu wanaume wa pili unaotakiwa kujua kabla ya kuchumbiana na wanaume, lazima ujue wanaume sio mtu wa kiroho, ni mtu ambaye sana sana ni wa kimwili. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanaume wengi hawamwamini Mungu, hawatembei katika misingi ya Mungu. Asilimia kubwa ya wanaume hapa duniani lazima ujue kwamba ni ngumu sana kufata misingi ya kimungu kama wewe mwanamke hautoweka misimamo ya kimungu. Kwa hiyo jifunze kujua thamani yako na namna ya kumpendeza Mungu ili wale wanaokuja kwenye maisha yako wasije wakakufanya kama kanyagio. Lakini cha tatu, lazima ujue kwamba wanaume ni kama sufuria. Sufuria inapata moto haraka, lakini baadaye inapoa haraka. Lakini nyie wanawake ni kama chungu, kikisha kinachelewa kupata moto, kikishapata moto ndugu, kupoa ni ngumu. Ndio maana wanawake wengi asilimia kubwa ndo wanaongoza kunywa sumu, ndo wanapenda kupitiliza, wanalewa. Wanasema oh jamani, kocha, yani huyu mimi nampenda. Huyo huyo ambaye unasema unampenda, huyo huyo ndo leo amekutukana kwamba wewe si chochote cha thamani. Huyo huyo ndo amekwambia mimi sikuwahi kukupenda. Huyo ambaye anakuambia kwamba endelea na maisha yako. Huyo huyo ndo mtu ambaye unapiga simu hadi betri imeisha, hajapokea, hajajibu message. Sasa lazima tufikie hatua tuelewe, tujue viumbe tunavyodili navyo ni vya aina gani. Yeye atakuona, atavutiwa na mwili wako, atakutamani. Na mwanzo anapokuona ndugu, mwanaume yuko tayari aliwe na mbu, akesha hata dirishani kwako. Atakesha hata dirishani kwako siku nzima, lakini akisha kuchungulia tu unashangaa mawasiliano yanaanza kupungua, yanaanza kuisha. Unaanza kujiuliza, mbona alikuwa ananipenda, alinionga, alikuwa anafanya kila kitu, lakini sasa hivi ameniacha ghafla. Kumbe wewe ukujua kwamba alichokitaka ameshakipata. Kwa ukijiachia ukafikiri kwamba upendo kwa mwanaume kwamba ni pale unapompa tendo kwamba ndo unaongeza thamani. Jua unapompa mwanaume tendo tu umeshampa anachokihitaji, kwa hiyo atatafuta mwingine. Sasa jitunze ili utunzwe. Lakini kitu cha nne, mwanaume lazima ujue akishapata anachotaka mapema ataanza kukudharau na atakukimbia. Yaani usicheze kamari. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Haya ninayokuambia ni mambo yanayowahusu wanaume. Kwa hiyo kama wa kwako sasa ameanza kubadilika kwa sababu ya kujiachia, ukahisi labda ni hali biashara imeshamalizika, ni barter trade. Ina maana wewe umempa zinaa, yeye amekupa muda wako na mapenzi ya mwanzo. Sasa ameshapata anachokihitaji, anataka nini tena? Na yeye ni kama sufuria, ameshapoa sasa, utamchemsha na nini? Umeshazaa.
Umeshapoteza thamani yako. Lazima dada leo ukae utafakari. Je, huyu kama akiondoka, Haruna akaja, labda Mashanda akaja, sasa ni watu 8 wanaenda wa 10, hao wote utawahudumia. Maisha yako ni siku yako ya kubadilisha fikra za kuthamini maisha yako, ili urudi kwenye misingi na ujue siri za wanaume, wasije mwisho wa mwisho wakakufanya kama chombo cha starehe hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Haya ni maarifa ambayo ukiyapuuza, kuna siku tutatafutana huku ikiwa imebeba mapacha 5 kwa mkupuo na hawana wa kuwatunza. Asante sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.